Tunarejea nchini Kenya ambako wanablog na wanahabari wameonywa na serikali dhidi ya kuweka picha na habari ambazo huenda zikahatarisha usalama wa nchi. Baadhi ya wanahabari waliandikisha taarifa kwenye vituo vya polisi kuhusiana na yale yaliyowekwa katika kurasa zao za Facebook ama Twitter. Hussein Mohamed na taarifa hizo kwa kina.
Je, uhuru wanahabari umekandamizwa au wanahabari hawajafuata taratibu zilizo? Haya ni baadhi ya maswali ambao Wakenya wanajiuliza. Hii ni baada ya tukio lililowacha Wakenya na maswali mengi kuliko majibu, shambulizi la kambi ya Al-Ade iliyo Somalia. Wa kwanza kufungua ukurasa huo ni mwanablogu na aliyekuwa mwanahabari wa runinga NTV Yasin Juma. Yasin Juma alikuwa amekamatwa na polisi kuhusiana na kuchapishwa kwa picha za shambulio la wapiganaji wa Al-Shabaab katika kambi ya majeshi ya Kenya eneo la El Ade nchini Somalia. Baada ya kufikishwa kizimbani na kutoshtakiwa na hata kuhojiwa kwa muda na maafisa wa ujasusi, hatimaye aliachiliwa. Kwake anasema kuna swala fiche.
For like almost 15 years now. And I know the ethics of journalism. I know what to post and what not to post. So I believe I'm innocent.
Katika mahakama ya mji huo wa Mombasa, kesi ya mwanablogu Anthony Mburu Njoroge aliyekamatwa mwezi Januari tarehe 8 mwaka huu kwa kuandika katika mtandao wake wa kijamii Facebook kuwa gavana wa Kiambu William Kabogo anaagiza mayai ambayo si ya hadhi mzuri kutoka nje ya nchi. Mahakama hata hivyo ilisema kuwa upande wa mashtaka haukutoa ushahidi wa kutosha na kumwachilia.
Here is a blogger who has written an article about a problem and criticized someone, and he finds himself prosecuted.
Katika makao makuu ya upelelezi mjini Nairobi, wanablogu 10 walitakiwa kufika ili kuhojiwa kuhusu picha au maandishi walizochapisha katika blogu zao au mitandao ya kijamii. Wanablogu hao Robert Alai, Cyprian Nyakundi, Patrick Msafari, Seth Odongo, Charles Ndienya, Anthony Mburu, Eddie Elila, Felix G. Code na George Nyongesa walifika wakiongozwa na mawakili wao seneta wa Siaya James Orengo pamoja na mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma. Hata hivyo, ilidhihirika wanataka tu mmoja wao, Robert Alai.
And I find this totally strange because when the police require for you to appear as a person under investigation, there should be some preliminary investigation.
Being brought here because you have annoyed somebody or because you have talked about a public official is very wrong, because every public official is a public official. If you don't want to be commented about or to be questioned or to be held accountable, I think you need to resign from the public office.
Serikali kwa upande wake inasema kuwa haitalegeza kamba katika suala hii.
I said they broke the law and they know it. There is legitimate reportage, there is legitimate exercise of freedom of whatever you want to do, but there are limits. You don't cross certain lines.
Kenya imeonekana kuzama katika lindi hili la changamoto baada ya mahakama kuu kuharamisha baadhi ya vipengee katika sheria ya usalama iliyolenga kukabiliana na ugaidi. Licha ya hayo yote, wadadisi wanasema kuna njia mbadala ya kuhakikisha uhuru wa wanahabari pamoja na kutokuwa na ukiukaji wa katiba. Hussein Mohamed, KTN, makala ya Afrika Mashariki.
Na tuelekee nchini Tanzania, na leo tunapiga kurunzi katika mji wa Arusha ambao unajulikana kwa siku nyingi kuwa mji wenye shughuli za kidiplomasia na mikutano mbalimbali. Lakini mji huo vile vile, mbali na kutatua migogoro ya nchi za Afrika Mashariki, unajulikana na sifa nyingi tu tele. Rajab Hassan kutoka Tanzania anaeleza kuhusiana na mji huo wa Tanzania.
Makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yapo mjini Arusha nchini Tanzania. Hakika mji huu si kivutio kwa Watanzania tu, bali hata wananchi wa nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo ni Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Tanzania yenyewe. Mji mkuu wa Kenya, Nairobi, upo karibu zaidi na Arusha ukilinganisha na miji mikuu mingine ya nchi za Afrika Mashariki kwa ukaribu wa karibia kilomita 216 kati ya miji hii miwili. Arusha kuwa makao makuu ya jumuiya Pia bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki huketi kwa vikao vyake hapa, likiongozwa na Spika Daniel Kidega, na hapa ndipo maridhiano hupatikana, miswada hupitishwa na kanuni hutambulishwa kwa kusudi la kuimarisha muungano wa jumuiya.
Debate is open.
Tumebahatika kung'amua kinachoivumisha Arusha. Kwanza kabisa ni mnara wa Mwenge ulio na historia yake, ukisimama imara katikati ya mji huu. Hassan Mchomvu ni mkazi wa Arusha, anaujua vizuri wasifu wa mnara wa Mwenge.
Huu mnara ni symbol ya taifa letu na ya Tanzania, inaashiria ni tochi ya taifa ambayo baada ya Tanzania ilipopata uhuru hii tochi iliwashwa.
Mchomvu pia anajivunia Utanzania na amani licha ya kuwepo makabila zaidi ya 120. Anashukuru msingi wa ujamaa uliojengwa na hayati Mwalimu Julius Nyerere.
Baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alitujengea mazingira mazuri ya kupendana, na wakati alivyochukua hatamu ya uongozi alijaribu kushirikisha makabila yote ya Tanzania. Kwa hivyo pakawa na ule upendo, tukawa na ule Utanzania.
Watanzania wanaona fahari kuzungumza Kiswahili na ndiyo lugha ya mawasiliano na hutumika kufundisha katika ngazi ya elimu ya msingi na Kiingereza kusalia lugha ya kufundishia katika ngazi ya elimu ya sekondari na elimu ya juu. Je, hii haiwatengi Watanzania na masuala ya kimataifa?
Sasa hivi ukiangalia curriculum zote, shule zote Tanzania nzima, Kizungu kimeanza. Hata Watanzania sasa hivi utapata wanaongea English kando na mwanzo walivyoanza.
Huyu anaamini kujitambua na kuwa na utambulisho kwa kila nchi ni nyenzo muhimu katika kuwa na amani na umoja.
Hata sisi tulivyozaliwa tulikuta upendo. Kwa hiyo lazima tuendeleze huo upendo. Hatuwezi kukiuka ile maadili ya wazee wetu tuliokuta nayo. Ndio maana unakuta tuko tuna upendo mpaka sasa hivi, tunaheshimiana. Ukikutana na huyu mtu unajua huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa, kwa hivyo lazima umheshimu.
Katika hilo kuna wenyewe tunasema kwamba kuna mvurugano East Africa, lakini Tanzania sisi tunashukuru kwanza, katika 2015 tumemaliza uchaguzi vizuri kutokana na makabila yetu ambayo wameungana. Wajakuta hata rais wetu pia kaoa nje ya kabila lao, si ndio bwana?
Mbali na mnara wa Mwenge, kuna mnara wa saa. Huu unaonekana kama mnara wa kawaida tu ukiwa na chapa ya ramani ya Afrika, lakini kumbe ni ishara muhimu, inaaminika ndiyo kitovu cha Afrika.
Kutoka Cairo kwenda mpaka South Africa imepitia hapa. Hii ndio center ya Afrika, na pia ni attraction. Wageni wakitoka nje wakija hapa lazima wasimame, wapenda wanaenda kupiga picha, na watu wako tunawaambia kwamba hapa ndio center ya Afrika imepitia hapa.
Tukirejea lilipo bunge la Afrika Mashariki, mshangao ni uwepo wa watoto wawili wa marais walioongoza Tanzania kwa vipindi tofauti. Hawa sasa ni wabunge wa bunge hili. Makongoro Nyerere ni mtoto wa mwasisi wa Tanzania na Abdullah Mwinyi ni mtoto wa rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Makongoro Nyerere anayefanana na baba yake anasisitiza Watanzania kuenzi hekima ya baba yake Mwalimu Julius Nyerere.
Kupenda watu wengine na kuwajali watu wengine, kuwapa matumaini na kujaribu kusaidia kama wana matatizo.
Abdullah Mwinyi, mtoto wa rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, yeye anatumai ndoto za utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki itatimia na ipo siku Afrika Mashariki itazungumza kwa sauti moja.
We share a lot more than what we don't share. So naturally should have been a natural single entity, but it was divided and we should unite it.
Rajabu Hassan, KTN News, makala ya Afrika Mashariki, Arusha, Tanzania.
Leo katika Maisha ya Afrika tunaangazia swala zima la ndoa katika jamii ya Wasamburu wanaopatikana mashariki mwa Kenya. Lofty Matambo anatueleza zaidi.
12 alfajiri, miale ya jua itamulika Steve akionyesha udume wake kwa kulileta dume hili la ng'ombe kadamnasi ya wanaume wenza, kisha alidunge kisu shingoni. Baada ya mshike mshike wa dume kutaka kuokoa uhai wake, hatimaye waume wanafaulu.
Damu itachotwa kopo baada ya kopo na kuunda mkorogo spesheli kwa ajili ya maharusi. Nyama 4 spesheli zitatolewa.
Mimi naitwa Matambo.
Nilikaa kitako na mzee Lelegwe Lobei. Chumvi ya miaka 70 aliyoibugia itamwezesha kunidondolea kila hatua ya ndoa hii spesheli.
Napelekea mama ile mama amezaa mtoto. Hii hapa ndio natoa mafuta. Hiyo mafuta tunaweka kibuyu kidogo ya kuweka hiyo msichana hapa Mkongo, ndio na wakati naenda nyumba yake.
Steve atasaidiwa na msimamizi wake kuwapelekea kina mama miraba 4 ya nyama hizo za kifua, tumbo na mbavu. Katika harusi ya Kisamburu hakuna kalamu kutia saini cheti, kisu ndo kalamu na shingo ya ng'ombe cheti asili. Baada hayo, Steve, msaidizi wake na mkewe wataongozana. Mkononi mwa msimamizi ni kibuyu cha maziwa, hapa wakiwa wanapokea baraka za wavyele ili kujiandaa kwa safari ya kuelekea nyumbani kwa kina bwana. Lakini kwanza watakiingia kijumba hiki nilichokutajia katika sehemu ya kwanza, ni Kaj na Ibor, yani White House kimombo. Hapa moto uko tayari. Msaidizi hachelei kumtunza bi harusi kwa lishe la kwanza, huku tandiko kwa ajili ya malazi ya siku ya kwanza yakiwa tayari. Maharusi wataanza fungate yao hapa, msaidizi akishuhudia kwa macho. Kweli mila ina mambo. Furaha alionayo imezidisha sura jamali yake Beatrice. Anasema hana sababu ya kutamani ndoa ya aina nyingine. Lakini palipomtoa kijasho chembamba Steve ni hapa kwa kutoa mahari. Mume ni lazima ajifunge kibwebwe. Ng'ombe wanaohitajika si wachache.
Almost 1,000, both cattle, ng'ombe, ngamia na mbuzi. Presence ya huyo mtoto hapo ni continuation ya generation. So ndio nikipewa kule kuko mzee wa kwanza, halafu wa pili, halafu mimi, and then generation ikifuata.
Ijapokuwa gharama hii ingewashtua wengi, kwake Beatrice si lolote.
Kwa Msamburu akuwe na mali kama hiyo ni kitu ya kawaida.
Kwa hivyo hata ushtuki.
Ni gharimu pesa mingi, lakini niko na marafiki wengi ambao wamenisaidia. Sababu hata ng'ombe sasa leo nimepatiwa ng'ombe 300.
Lakini wanapoifurahia ndoa yao, mzee Lelegwe ananipa onyo kwa ajili yao kwamba hapa Samburu hapana msamiati kama talaka. Mkishaoana inakuwa ni safari ya maisha.
Hiyo ni hakuna kuachana tena. Kama imeoa ndume, hiyo harusi tu ndio tuna watu taongea, wasee taongea, kina mama taongea, naongelesha hawa. Hakuna kuachana, hiyo ni mbaya.
Watoto wote ni wangu. Sasa kwa mila ya Kisamburu ni wangu. Hata bibi akienda mahali ataenda, atakuwa bibi pia, atakuwa bibi wangu.
Jamaa na marafiki wamepata fursa ya kujikwatua kwatu na kuonyesha urembo ulioambatana na tamaduni hii adimu. Steve ambaye anahudumu kama spika wa bunge la kaunti ya Samburu akijihisi kuwa kamili nyumbani na pia katika jukwaa la uongozi.
Ukisikia mwai ni mwanasiasa na hujaoa sawa sawa kwa kimila yetu, basi wale wanasiasa ambao unapingana nao watasema, kama Wasamburu wanasema, usipofanya hivyo utakuwa bwana.
Siku ya tatu, safari ya kumpeleka mke nyumbani itafuata mwendo ule ule wa kilomita 50 kwa miguu. Msaidizi akihitajika kuwa mesaya wake bi harusi, atambeba wafikapo mtoni na kumlisha kila ahisipo njaa. Beatrice hafai kuvuka mto kwa miguu njiani, asije akapata laana.
Hata journey ikikuwa very long, nitakuwa nimekuwa considered.
Na baada ya gharama na kuzitii tamaduni za Kisamburu, Beatrice hana budi kuridhia.
Nimefika mimi. Mimi kufika nimefika.
Si siri, ni hatua ambazo hazihitaji mwanaume aliye na roho nyepesi kuzifuata, ndiposa ampate binti wa Kisamburu. Lofty Matambo, Kutoka kaunti ya Samburu,